Kuna mtu bana, pepo la kisukari limemkaba vizuri, anapiga vidonge, sasa ndo anajiuliza linatoka wapi?
Ndio. Sasa si ndio hivyo?
Alitegemea vidonge vitampa solution.
Na pepo inayowanyonga sasa, idadi ya milo. Milo, idadi ya milo chini.
Ah, wanaambiwago kwamba wale kidogo kidogo,
Si milo midogo midogo lakini mingi.
agawanye.
Na wakati mwingine wanakatazwa usile chakula fulani, kula chakula hiki, lakini bado sukari iko juu.
Sasa mimi kuna wale wanaomtunza wale wasimamizi wale.
Na wamepewa maelekezo.
Milo 8 ikiwa michache ni 6. Sasa hiyo yote inaongeza sukari, inaongeza sukari.
Sasa
Kwa vidonge vinashindana na milo anayokula yeye.
Ndio,
hapo atoboi.
Piga milo, piga milo. Akishakuja hapa kwenye effective diet tunapindua meza sasa. Amezoea milo mingi.
ndio,
Hapo
Tunamkandamiza milo miwili. Anakunywa maji mengi. Anatafutia na kajasho sasa.
njaa wala haipo.
Njaa itoke wapi wewe? Aya, mbona zebuli gani hii?
Hakuna.
hakuna.
Akifanya effective diet wiki ya kwanza, njoo wiki ya pili. Fyatua pepo la kisukari.
Pepo limekimbia.
Ndiyo. Tuko hapa Manzese Tip Top Usangi House gofa ya pili. My friend, stay healthy, be productive.
Hey, be productive.